Mama. Mama. Umeacha mlango wazi tena afu umelala sebleni hapa. Shida nini? Eh?
Naumwa mwanangu,
Pole mama.
hali yangu mbaya. Kila siku mwanangu nakwambia, oa mwanangu, nakufa kweli, simuoni hata mtoto.
Mama, usiongee hayo maneno, sio vizuri.
Hutaki kuoa, hizi mali ndamrisisha nani? Natamani hata kuona wajukuu zangu mwanangu.
Mi mwanamke mi ninaye.
Sasa mbona hutaki kunionyesha mwanangu?
Ngoja nikamchukue mwanamke. Aishi mbali kutoka hapa.
Sawa mwanangu.
Uswedi, unanisikia mwanangu? Naomba unitafutie mwanamke ambaye ana mtoto. Ndiyo mwanangu, kuna dili hapa la chapchapo hapa. Mimi maza anakwenda kufariki. Sasa amesema lazima apate kumuona mke wangu na mtoto wangu ili apate kunirithisha mali. Kwa hiyo nikishampata huyo mwanamke ndio nalisi mali. Kwa hiyo mimi sehemu ya mali ambazo nitalisi hapa nitakukabidhi na wewe pia. Nisaidie mwanangu hivi. Nitamlipa hela zozote anazotaka huyo mwanamke. Nashukuru sana. Ubarikiwe. Mama, umegairi kufa.
Nimefanyaje?
Umegairi kufa.
Nimegairi kufa eti? Kwa hiyo wewe unataka unitapeli mali zangu, si ndio?
Mimi sio kwa nakutapeli. Wewe umesema unataka umuone nani? Umuone mke wangu na mtoto ili unirithishe mali.
Umeanza ukichaa wewe eti?
Sio kichaa.
Ukoisa kuni.
Wapo unaenda kifuani sasa mama.
Unasemaje wewe?
Sasa mama.
Nitakubamanga na hili. Ugoisa kuni.
Sasa niende wapi tena ngati
Wewe. Unaniletea ujinga wako mimi hapa? Undwale una mambo ya kigiri huko. Unajifanya tapeli wewe? Yaani una mtoto unaanza kuletea utapeli mimi wewe? Twende huku ndani.
Sasa
Wewe. Tutagawana majengo ya serikali sasa hivi hapa.
ni mwanamke wangu wa kwenye simu huyo.
Mwanamke wako wapi? Una mwanamke wewe? Kukodi? Ugoisa nyumba.
Ndani kufanya nini?
Wewe ingia ndani. Yaani nitakubana nikuvunje meno ya mbele. Uwe mzee we kikongwe.
Ingia na viatu ni
Utajua ungie na viatu au uviacha hapo hapo. Njoo huku ndani.
Ingia na vile udeki.
Wewe.